Bwana Nyabera, umeweza kusema kwamba njia ni nyingi zinatumika na wale walanguzi wakuu wa mihadarati, na umesema haitoki hapa Kenya, inatoka katika mataifa ya kusini mwa Amerika hadi inakuja Kenya. Ni njia nyingi zimepitia, endapo ni majini ama angani. Njia nyingi zinapitia. Ukasema kwamba hizi shughuli hazifanywi na mtu mmoja na ni watu ambao ni wakubwa ambao wanatumia njia nzuri na mbaya kuhakikisha kwamba biashara yao imefika mahali ambapo wanataka. Kama idara, na ni nyinyi ni watu ambao ni wapekuzi katika masuala haya na kwa uchunguzi zaidi kuhakikisha kwamba yule mwananchi hadhuriki katika hali ya kiafya ama hata kiusalama. Kufikia sasa umesema kwamba mmeweza kudhibiti kwa kiasi fulani ama nasema 90% kulingana na vile ambao umeweza kusema. Lakini kama Wakenya hatujawahi sikia, sijui wenzangu, lakini mimi sijawahi sikia ama kuona mlanguzi mkuu wa mihadarati hapa Kenya ameshikwa na kufungwa kupelekwa kotini na kuhukumiwa na kaekwa katika gereza za Kenya, isipokuwa tu wale ambao tuliona walichukuliwa humu nchini na wakapelekwa katika mataifa ya Marekani kule, ile familia ya kina Kasha. Nini kinaendelea ama kuna ugumu fulani ambao unawazuia nyinyi kama maafisa wa upelelezi kuweza kumshika yule mtu ambaye mmemchunguza na mkajua ni kweli huyu anahusika na kumfikisha kotini?
Bwana Msumi, mlanguzi mkubwa ni nani?
Naam. Ndo hapo sasa pia mimi nami sijaelewa mpaka sasa.
Unajua raia huwa wanasikia,
Ndio.
lakini hawana kitu tunaita evidence. Usije ukawekelea mtu kitu huwezi table evidence ya kumwekelea hiyo kitu.
Ndio.
Kwa upande ya criminality, hakuna criminal mkubwa kwa sababu sheria ni moja.
Ndio. Vizuri, pia mimi nimefahamu hapo.
Kwa hivyo hatusemi eti tunashika wale wadogo, tunawacha wale criminals wakubwa. Kama mdogo ameshikwa, anapelekwa mahakamani. Kama mkubwa ameshikwa, anapelekwa mahakamani. Sasa ni juu ya mahakama kuamua kama ile evidence una table before that court is sufficient kuconvict huyu mshukiwa. Kwa hivyo kwa upande wangu mimi sioni ama sijui huyo mhalifu mkubwa ambaye mtu ako na evidence ya kusema huyu ndiye anafanya hivi na acha kamatwa. Leo hivi nikupate na dawa mihadarati,
Ndio.
mimi sijui kama wewe ni msumi, nitakujua kama criminal. Kwa hivyo mimi sijai kuona huyo mkubwa ameshikwa na madawa alafu inasemekana achapelekwa mahakamani. Watu wote wanashikwa, awe mdogo awe mkubwa, wanashikwa wote na wanapelekwa kotini.
Kwa hivyo sasa hii ni mshapeleka watu kotini kuhusiana na masuala haya?
Watu wako kotini, watu wako kotini. Enda kotini. Ukiuliza from different stations utasikia iko kesi ya madawa fulani, iko kesi ya madawa fulani, na wanashughulikiwa na koti.
Haya, asante sana kwa hilo msikilizaji. Jaribu kuangalia tu jumbe mbili tatu hapa hivi kupitia peji ya Facebook na vile vile pia peji ya SMS. Tuone watu wanasema nini kuhusiana na swala hili tunalojadili. Kumbuka tunakuuliza, je, ni vipi swala la mihadarati litaweza kukabiliwa humu nchini na saa kanda ya Pwani? Ni vipi swala zima la mihadarati litaweza kukabiliwa humu nchini na saa kanda ya Pwani? Ili tuweze kujua kulikoni. Kabla sijaweza kupeana nafasi ya kuweza kupokea simu, mkumbuka ujumbe mfupi ni 20931, 20931 ndio nambari zangu za ujumbe mfupi msikilizaji, kuweza kujua kulikoni katika upande wa Facebook. Jamaa anasema kwamba Peter Mayoyo anasema tuko pamoja. Baruti Saidi pia anasema niko ndani nategea. Nzai Kazungu anasema kulimaliza ni ngumu juu polisi wanadili na matawi badala ya kudili na mizizi.
Haya, Nzai, pengine Bwana Nyabera atakuwa analijibu swali hilo. Haya, kupitia ujumbe mfupi wa 20931, mmoja anasema Bwana Moka, leo mada tofauti na kali sana. Swala la mihadarati ni swala ambalo ni gumu na pia liko na watu wengi ambao wanahusika. Kuweza kutambua yule muhusika mwenyewe huwa inakuwa ngumu, lakini hongera kwa Bwana Nyabera kusema kwamba wameweza kuminimize swala zima la mihadarati kupitia viwanja vya ndege. Asante sana kwa hilo. Haya, Athman anasema mie napongeza kipindi. Swala la mihadarati ni swala tata, linahitaji uungwaji mkono, si polisi peke yake, hata pia wananchi, ili kuweza kulimaliza. Tukingoja polisi peke yake, vijana wataangamia. Asante sana kwa ujumbe wako. Mie nashangaa na hawa ambao wanasemekana wamefikishwa kotini na kufunguliwa mashtaka, lakini hatujawahi sikia watu wamefungwa miaka 10 gerezani, miaka 20 gerezani, ama hata kifungo cha maisha kwa kupatikana na dawa za kulevya. Haya, Bwana Nyabera utakuwa unajibu hilo. Haya, mwingine anasema kwamba swala la mihadarati Bwana Mwahoka ni kweli linahitaji kuweza kudhibitiwa humu nchini, manake tuliona kwamba rais akiweza kulipua meli za mihadarati, hiyo ni hatua mojawapo kumaanisha kwamba anakaza kamba katika idara za ujasusi kuweza kudhibiti swala zima la mihadarati. Asante sana kwa ujumbe wako. Mwingine anasema mie nategea kuweza kujua Bwana Nyabera atazungumza nini kuhusiana na wale ambao walipelekwa kule nchini Marekani kuhusiana na swala la mihadarati. Hiyo ni vipi? Mimi haya atakuwa na kujibu yeye, nisijibu mimi, atakuwa na kujibu yeye. Haya Bwana Nyabera, hayo ambayo ameweza kuulizwa haraka upesi.
Bwana Nsai, sisi hatushiki na matawi. Kama ni miti tunachukua miti yote.
Ndio.
Hatuchui matawi na hatuchui sehemu zingine za miti. Muti ni muti. Tukitaka matawi tutapata. Tukitaka kama ni stem basi tutapata. Ile shida iko ni kwamba wananchi wengi hawajuangi process ya kotini.
Ndio.
Huwezi kushika mtu eti wewe unajua tu huyu ni muuzaji wa madawa ya kulevya. Unamwendea na unashika yeye. Na una evidence ya kutosha ya kupeleka huyo mtu kotini. Atakustaki. Ako na rights zake. Kwa hivyo sisi huwa tuna concentrate sana sana na evidence ile uko naye.
Ndio.
Ukipatikana naye hauna njia zingine. Unapelekwa kotini. Dawa ndio hii, alipatikana wakati fulani, mahali fulani, na dawa ndio hii. Alafu nikiongea kidogo, Adhumani, asante sana. Naona amekubali yale maneno nimeongea.
Ndio.
Na iko msikilizaji mwingine ameongea juu ya kuhukumiwa. Mi naomba hivi, huyu msikilizaji wetu ajue tofauti ya polisi na koti. Sisi kama polisi tunashika washukiwa.
ndio
Tunawapeleka kotini. Akiwa kotini, si kazi ya polisi kuambia koti vile itafanya.
Naam.
Lakini ni kazi ya polisi kupeana ule ushahidi wote kotini.
Ndio.
Kazi ingine anaachia koti. Kwa hivyo mimi siwezi lalamika ya kwamba huyu mshukiwa nilikuletea kotini, mbona umemfunga miaka 2 na nilikuwa nafikiria utafunga miaka 20. Kwa hivyo hii ni vitengo mbili tofauti kati ya polisi na mahakama. Kwa hivyo siwezi ongea juu mambo ya mahakama kwa sababu mimi si mtu ya mahakama, mimi am a police officer.
Haya, msikilizaji, kumbuka ujumbe mfupi ni 20931. Tunakwenda kupata pumziko fupi kwa ajili ya kupata kitambulisho cha Radio Kaya, kisha tukirejea, kumbuka tutakuwa tunakupatia nafasi ya kuweza kuuliza maswali na vile vile maswali yako atakuwa yanajibiwa moja kwa moja na Sergeant Josia Nyabera ambaye ni CID katika kitengo cha Anti-Narcotic Unit.
Ambao wanakabiliana sana na maswala ya mihadarati na yuko katika kitengo cha uwanja wa ndege wa kimataifa Moi pale mjini Mombasa kuhakikisha kwamba swala zima la mihadarati linadhibitiwa. Nambari zangu za simu pia haraka upesi unaweza kuzinakili kama huna. Kumbuka ni 0715 000 931, 0777 793 100 na 0706 889 003 na 0732 931 931 ndio nambari zangu za simu. Kuwa mwepesi, usiende nje ya mada. Kumbuka tunachokijadili ni swala zima la mihadarati. Nilikuwa nakuuliza, je, unadhani kwamba swala zima la mihadarati litaweza kukabiliwa humu nchini na hasa katika kanda ya pwani? Je, unadhani swala zima la mihadarati litaweza kukabiliwa humu nchini na eneo zima la pwani? Ujumbe mfupi 20931. Pia semezana nami kutumia mtandao wa Facebook, peji yetu ya Radio Kaya. Radio Kaya, halo.
Halo.
Karibu sana, nazungumza na nani?
Habari ya sasa?
Nashukuru, sijui wewe.
Salama. 003 hapa Mwanamkasi Hassan.
Naam, Mwanamkasi, karibu sana katika mada ya siku.
Ino mihadarati itakuwa ngumu sana manake.
Naam.
Ukiangalia hivi hawa polisi ndio wao hawadili na matawi kama ambao wanadili na matawi. Wanadili na matawi vipi? Saa zote wako hapo hapo kwa hayo matawi na wanagema. Sasa kama wadili na matawi na haya matawi uko hapo unagema, utajua yule mwenye kuleta?
Ndio.
Maanake pale sasa ni kwa kama ripoti yao ya kutafuta pesa pale. Baada ya muda fulani wanakuja pale pale kwa wale waathirika tena, wanachukua pesa. Wanachukua kwa nani kama hawajui ni mtu fulani ndiye wauze hawa ambao ni nini? Mimi sioni kama polisi, yani hiyo kitu ni ngumu. Maanake kama mimi siwezi kujua, lakini wale waathirika wanajua. Wale nao sio wa kupelekwa polisi. Lakini kwa nini polisi wao pale maskani wako full time wanakuja kuchukua pesa wakiondoka?
Haya, swali lingine.
Halo.
Naam.
Nasema hivi wanadili na matawi. Chembelecho huyo aliyesema na matawi kweli wanadili na matawi. Ni kama ambao wanajua ule mzizi uko wapi. Sasa uno matawi ya nini kule yakichipuza ni furaha yao.
Haya, asante sana. Radio Kaya, halo. Pole sana kumbana nguzo za kimitambo. Kumbuka nambari zangu zipo wazi, vile vile pia ujumbe mfupi ni 20931, 20931 nambari zangu za ujumbe mfupi. Peji yetu ya Facebook ya Radio Kaya pia iko wazi, dondosha swali lako. Radio Kaya, halo.
Halo ndugu Mahoka Msumi na mpelelezi Jasia Nyabera, kama sikukosea, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, ndugu mwadilifu, karibu sana katika mada ya siku.
Asalamu.
Tena nakupa hongera kumleta mpelelezi na kujibainisha na kutupa maelezo kulingana na changamoto ya mihadarati hasa pwani.
Naam.
Kwanza kulingana na swali lako uliouliza nitalichanganua, halafu nitamuuliza maswali yangu matatu.
Haya.
Kwanza, kupambana na mihadarati ni lazima wazime mianya zinakopitia kama sema viwanja vya ndege na baharini, katika meli na upande wote ule, hata barabarani.
Naam.
Halafu viongozi wa kisiasa na wafanyabiashara, nafikiri kuna baadhi waliowahi kutajwa hapo awali nao waandamwe, japo tuwasikia kuna wengine untouchable, sijui watapambana vipi, lakini hiyo ndio njia pekee wanaweza kupambana na mihadarati.
Naam.
Sasa maswali yangu ni matatu. Swali langu la kwanza ni kama vilivyoelezea, kuna tetesi kwamba baada ya bwenyenye ni untouchable na mpelelezi anafuatilia mambo pia yuko kwenye riski. Je, hilo jambo anakubaliana nalo? Halafu swali la pili, huku zinakotoka Amerika Kusini kama vilivyotuelezea katika kutuelezea mambo haya, je, vijana wanaharibika wazungu kama wanavyoharibika hapa pwani? Na swali la tatu na nyeti, kuna miraa na mgokaa.
Naam.
Je, ni mihadarati au si mihadarati? Kando na bangi. Uwe ni mwadilifu.
Asante sana ndugu mwadilifu. Radio Kaya, halo. Halo Radio Kaya.
Halo Radio Kaya.
Sauti kabisa ndugu yangu, ongeza tafadhali.
Habari ya kushinda lakini.
Tunashukuru, sijui wewe.
Nashukuru ni Bwana Mahoka.
Naam, Kasim.
Nilikuwa nakwambia hivi ndani ya mada.
Naam.
Hiyo mihadarati Chama ndio anajua kwamba mihadarati inauzwa na nani, mwananchi yupi na yuko wapi. Wacha wale mabalozi wale wa nyumba kumi nao wanajua, lakini si sana kama chama.
Ukisema chama unamaanisha nini?
Chama ni mzee wa kijiji yule.
Okay.
Sasa hii mada yangu imeenda hapo, naitwa Chuma Mitumba kutoka Mbita. Bwana.
Haya, asante sana ndugu yangu kwa kuchangia.
Sawa, msalimie huyo mgeni.
Amesalimika.
Sawa.
Asante.
Haya, msikilizaji, ndivyo hali ilivyo. Kumbuka nambari zetu zipo wazi. Uliza swali utaweza kujibiwa studioni bila wasiwasi wowote, ukitegea Radio Kaya, kitovu cha Umoja wa Pwani. Haya, tujibu maswali yameweza kuulizwa ndugu yangu.
Okay, asante sana Bwana Mkasi. Umezungumzia juu ya kuchukua bribes. Ama kuchukua kitu kidogo.
Ama hongo.
Ama hongo. Wakati nilianza hii kipindi nilisema hivi.
Ndio.
Kazi ya kupambana na uhalifu wa madawa ya kulevya si ya polisi peke yake.
Naam.
Mimi nashangaa sana. Hata wasikilizaji wengine wetu wale wamepiga simu wanajua mambo mingi sana kuhusu mihadarati. Mbona wasilete hiyo information? Mbona wasipeane hiyo information kwa hata kama ni ofisi zingine? Mimi sijaona. Yeye ameona. Mbona asilete hiyo information? Hata kama aamini polisi, mbona asipeleke hiyo information mahali fulani? Ndio ishughulikiwe. Kwa njia hiyo ndio tutaweza kupambana na hii mihadarati. Tusiwe tunaongea kwa kulaumiana. Isiwe ni kazi ya polisi peke yake. Na uelewe hivi, ni vile nilisema.
Naam.
Mimi nafanya kazi katika kile kitengo cha kupambana na mihadarati. Na kazi yetu ni kupeleleza, kufuatilia na kushika wale suspects na kupeleka kotini. Hatukai vijijini. Hatukai pale pale chini kabisa kwa villages na wananchi. Isipokuwa wakati sasa ndio tumepewa nafasi. Mwananchi ambaye ni mwananchi mwema anajali maisha ya watoto wetu. Anajali maisha yetu. Kwa sababu tukiongea juu ya madawa ya kulevya, madawa ya kulevya huwezi toa madawa ya kulevya kwa uhalifu. Crime and the drugs go together. Mbona usiwe mwananchi mzuri? Umeona jambo na lile jambo uende mahali fulani upeane hiyo information.
Ndio.
Kazi yetu sisi kama wale ambao tuko katika hiyo kitengo. Sasa tunaona leo niko hapa. Juzi nimekuwa na meeting kwa Mombasa Rotary Club. Nikakutana na lawyers, businessmen and other people from different non-governmental organizations. Siku ingine nilikuwa huko Bangladesh Catholic Church preaching. Shule zote karibu huko Magongo, Kaloleni, I have been there. Mimi natembea, naongea. Nikipata vijana wa boda boda naongea na wao. Wananielezea shida zao na mimi nawaelezea athari za madawa ya kulevya. Kwa hivyo dada yangu, usilaumu polisi wote. Huenda ikawa iko wengine unaona wakifanya jambo fulani, lakini si wote.
Sasa unajua Bwana Nyabera, tatizo ambalo mwananchi ama mwanamkasi alikuwa anasema ni kwamba pale mahali mnapajua kwamba ile biashara inafanywa, unaona wale baadhi ambao tunasema wanajua mahali ambapo ile biashara inafanywa na wanaenda wanaona wale vijana pale ndipo wanavuta zile vitu zao, kumaanisha kwamba yule mtu ambaye anauza huja akawapatia pale, lakini hao watakwenda watajua ule kabisa huyu mtu ni fulani ambaye anafanya hii biashara, ndipo saa vijana wako hapa. Hawana uchungu wa kibinadamu, wataitisha pesa, wakipewa pesa wanaenda zao, ile biashara inaendelea. Hapo ndipo mwanamkasa na uchungu napo. Tutapafanya vipi Sergeant Nyabera.
Ndio, naam. Mimi nakubaliana na yeye, lakini ujue hivi, mimi siko upande huo.
Ndio.
Niko upande wa kile kitengo vile nimekuambia. Ndio maana nikasema hivi, yeye kama ako na ushahidi na huwa anaona vile kunafanyika, ako na ruhusa ya kwenda mahali fulani, na kama anaona kama kwa polisi na polisi akipeleka hiyo information haitashughulikiwa vile yeye anataka. Tuko na ofisi mingi mahali ataweza peleka hiyo information na ifuatiliwe.
Hizi ofisi ziko wapi?
Ofisi za wakubwa. Kama wale anasema wahusika ni wadogo. Kwa sababu mimi kulingana na vile najua, wale anasema ni wadogo, wale anaona ni wadogo, wako na wakubwa wao. Ako na ruhusa ya kwenda aingie, kama ni bwana OCPD amwambie yale mambo yako nayo, badala ya kuweka blanket condemnation.
Haya, jibu swali la ndugu mwadilifu. Ameweza kuuliza maswali matatu, la mwisho ikawa ni swala la miraa na muguka.
Okay.
Kama umeweza kunakili. Akiuliza, je, ni mihadarati hino?
Okay. Ningependa kusema hivi. Mwanzo nilisema hivi. Nitaongea Kiingereza kidogo.
Ah, sawa sawa.
I said it this way. Any substance, we are told that any substance, legal or illegal, which affects the central nervous system by either stimulating it or depressing it, that is a drug.
Haya, dawa yoyote ambayo ina athari kwa mwili wa binadamu ama inasisimua mwili wa binadamu iko na athari kwa njia moja au nyingine.
Yes.
Ukasema kwamba pale mwanzo kwamba kuna zile ambazo ziko na kiwango cha juu na zingine ziko na kiwango cha chini. Tuende mpaka hapo.
Sasa hivi wacha nimjibu hivi.
Ndio.
Tuko na zile tuseme madawa ambayo yanakubalika. For example, pombe. Sheria inakubali pombe. Na nikasema ukiangalia kwa chupa ya pombe imeandikwa too much alcohol is harmful to your health.
Ndio.
Wale wanajua, wale ambao wanatengeneza hiyo pombe wanajua kiwango ya pombe inatakikana mwili wako ipate.
Ndio.
Unaona? Sasa nimpe mfano. Kwa ile dawa ambaye inakubalika na sheria. Tuseme kama alcohol. Ukipita mahali popote iko pombe. Kuuza pombe si hatia. Pombe ambao ile inakubalika kisheria, si ni kweli? Aya. Tea leaves. Una habari kwa watu wengine kama acha kunywa chai, anasikia kichwa inamuuma, hata haoni vizuri. Tea ni dawa
ya kutibu kichwa ama
wacha niendelee kidogo.
Aha.
Coffee. Nikiwa hapa sasa hivi, chukua kikombe moja ya coffee hapo, kunywa. Na mimi nichukue chai nikunywe, kikombe ya chai nikunywe hapa. Haitapita muda utaanza kutoa jasho. Coffee is a stimulant. It stimulates your body. Meaning inabadilisha ile hali yako ya mwili. Temperature inaenda juu. Roho yako inaanza kupiga. Unaona? Inaleta msisimuko wa viungo ya mwili. Unaona? But it is a legal drug. It is accepted. Isipokuwa tunaambiwa hivi. Hata kama ni imekubaliwa, lazima itumike kwa kiwango. Lazima utumie kwa kiwango fulani.
Ndio.
Usipofanya hivyo, hata kama inakubaliwa, itageuka na itakudhuru.
Ndio.
Sasa niseme hivi, Kuhusu miraa. Miraa iko na chemical inaitwa cathine. Hii chemical vile mnasikia ndio hata imeaffect sana vijana wetu, kwa sababu ina reduce ile nguvu ya mwanaume, ile libido, na inazuia mwanaume kufanya majukumu yake ya kifamilia.
Inapunguza kabisa.
Kabisa.
Na pale nyumbani kunakuwa na tatizo.
Kabisa, iko shida. So msikilizaji wangu, usiseme ni legal ama si legal. Itaweza kuwa ni legal, lakini inadhuru. Hapa kwetu Tanzania it is illegal.
Hakuna miraa inaruhusiwa huko.
Hakuna hata kidogo. Lakini hapa kwetu bado ni legal.
Biashara ile.
But understand, there's something, iko kitu inafanyika. Iko kitu inafanyika mahali. Ndio tuone kama hii miraa muguka itashughulikiwa kisheria.
Okay. Haya, umejibu maswali yote, eh?
Nimejibu.
Haya, msikilizaji, nakwenda kupokea pia maswali mengine haraka upesi. Nambari zangu zipo wazi. Ujumbe mfupi pia naona jamaa anazidi kudondosha kwa 20931. Nitakuwa pia napitia jumbe zenu. Vile vile pia upande wa Facebook, naona jamaa pia nao wapo mbioni, eh. Haya, nitakuwa pia napitia jumbe zenu fupi, lakini kwa sasa nakwenda kufungua nambari za simu kwa ajili ya kupokea simu kwa 20931. Hapo ni ujumbe mfupi. Nambari za simu ni 0715 000 931, 0777 793 100 na 0706 889 003 na 0732 931 931 ndo nambari zangu za simu.